Nandy, mambo, hongera.
Poa. Asante.
Experience yako ya kutembea umbali mrefu kwenye gari mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa lini?
Ilikuwa Fiesta mwaka jana, mwaka juzi.
Mwaka jana. Hawajakulalamikia bana Nandy, umeshindwa kutukatia tiketi ya ndege kweli unatutembeza hivi umbali mrefu?
Hii ndio inaitwa support na nashukuru sana wasanii wenzangu kiukweli, sijategemea kama wangenisupport kiasi hichi. Wana love ya ukweli kwangu na nashukuru sana.
Okay. Swala jingine, pole kwanza kwa ile ajali ilitokea, kwa sababu wengine waliamini utakuwa kwenye mazingira ya mawazo sana, stress na nini. Kuna namna ilivyotokea, ilikuwaje? Ulitamani ku give up maybe au kuona kama ndo imeisha hivi?
No, mi kwenye maisha yangu neno give up siliwekagi kipaumbele na always nimejifunza kurelax. Ilitokea nikamwomba Mungu, kila kitu kina sababu yake na mambo mengine yakaendelea.
Okay. Sawa, na imeathiri kiasi gani labda maybe kuna kwenye upande mzima wa show?
Show iko pale pale, lakini show yangu nilikuwa na wish sana nifanye na band, lakini ni kitu ambacho kimeshindikana kwa sababu ya ajali iliyotokea, watu wa band wengine wameumia na vitu kama hivyo, vyombo vimevunjika. So tukasema inshallah watu wa band wamerudi Dar, kwa nitafanya playback.
Nice. Wengine wanajiuliza Nandy atakuja mkoani kwetu, Nandy Festival itaenda wapi baada ya hapa ama itakuwaje?
Kuna sehemu nyingi, tukisharudi tu tutakaa kidogo then tutatangaza mkoa mwingine unaofuata. Ya Nandy Festival ni mwendelezo. Yeah.
Okay, itakuwa ni show fulani kubwa kama matamasha ambayo tunayashuhudia.
Of course, yes.
Okay. La kushia, tumeona leo umekuja kwenye kituo cha Mazwi kwa ajili ya wamama wako hapa na wagonjwa. Msukumo kuguswa na hili na kuamua kufanya.
Always wasanii, sisi kama sisi tunafanya vitu vingi, tunapata deals nyingi, giving back to society kwa siku moja sio kitu kibaya. Tumeamua kuja kituoni kugaia sabuni kwa ajili ya wazazi, wagonjwa, watoto waliozaliwa. Ni kitu kizuri kwetu. Umeona ya.
Hivi ilivyotokea ajali, mama mshtuko wake ulikuwaje? Simu.
Alipiga sana simu. Alipiga sana simu, aliogopa, lakini alikaa sawa aliposikia sauti za watoto wake, kwa sababu sisi wote watoto wake wote tuko huku. Mdogo wangu mdogo yupo, dada yangu yupo, mimi nipo, watoto wake wote tuko huku.
Kwa akahisi da.
Akaona wote.
Lolote la kushia na wakazi wa Sumbawanga kile ambacho utaenda kukifanya leo, ikiwa walitegemea kupata bende lakini ndio hivyo.
Wananielewa. Wananielewa. Najua wamenizoea kwenye band, lakini waamini kwamba show ni kubwa na itakuwa kubwa.
Hivi wazo la hii show ni lilitoka kwa mkubwa marehemu Ruge?
Mkubwa. Ni vitu ambavyo nilikuwa nimepanga, yani vitu vingi sana ambavyo vinatokea sasa hivi vingi sana, ni nahisi sijui nisemeje, anavijua tuseme, ni tulishavipanga. Yani ni vitu ambavyo ni dream ambazo nilikuwa nazo tangia mwaka jana, mwaka juzi. Yeah, kwa zinatimia.
Sawa. Safi sana, kila la heri Nandy.
Asante sana.